Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ni asubuhi njema, Jumamosi njema ambayo ameweza na kutubariki nalo tukiwa na uhai katika uso wa dunia. Basi ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweza na kunyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake na mtumishi wake ambaye sio mwingine mbali ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Karibu sana, tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni asubuhi njema, asubuhi yenye baraka, asubuhi ambayo ninajua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Hakika usiku wa leo, asubuhi hii, najua usiku wote Mungu alikulinda. Na hata hivyo siku hii ya leo pia itakuwa baraka kwako. Ninaomba hili ukaweze kulitegea neno la Bwana likaweze kukubariki na kukuinua. Karibu katika neno ili tukaweze kubarikiwa kwa pamoja, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana. Ni kwa sababu ya wema wako ambao Mungu umetenda pamoja nasi. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye kwa tayari kulipokea neno lako. Ninamuombea kwako Mungu wa mbinguni ili ukaweze kuwa pamoja naye na ukaweze kumsaidia, na wacha neno hili ambalo tutaenda kulisikia Bwana siku ya leo likaweze kuwa ya baraka kwake. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na atakushukuru. Amina. Neno letu la leo tutatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu kifungu cha 16 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Mathayo Mtakatifu kifungu cha 16 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Neno la Bwana lasema hivi: wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani ataifaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Bwana pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Leo nataka tujifunze juu ya kujikana mwenyewe. Kujikana mwenyewe ni kwa ajili ya Kristo. Yesu yeye mwenyewe anaongea na wanafunzi wake ambao walikuwa wanahamu, wanatamani sana ili kuwa wafuasi wake, walitamani sana ili kumfuata, ili kufanya ile kazi ambayo alikuwa analifanya. Lakini tunamuona Yesu Kristo anaongea na wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba mtu yeyote ambaye atakayetaka kumfuata ni lazima ajikane, na pili ni lazima ajitwike msalaba ili aweze kumfuata. Ninaposema kujikana, ninajua ya kwamba kujikana ni hali ya kujitolea na hata kukumbali kufuata kile kitu ambacho unataka kukifanya, na hata hivyo kukumbali kuacha mambo yako yote ili ukaweze kufuata kile ambacho unaelekezwa. Na ndivyo Yesu Kristo anawaambia kwamba mtu yeyote ambaye anataka kunifuata mimi lazima akumbali kujikana, lazima akumbali kuacha mambo yake, lazima akumbali kuacha familia yake, lazima akumbali watu wao, akumbali kuacha watu wao ili akaweze kuwa mfuasi wangu. Hivyo huku kujitolea kwa mtu binafsi. Mambo ya kujikana si mambo ya kikundi. Mambo ya kujikana si mambo ya watu wengi. Hili ni jambo ambalo linatoka katika moyo wa mtu. Hili ni jambo ambalo linatokana mtu yeye mwenyewe. Na tunaposema ya kwamba mtu akaweze kujitolea, mtu akaweze kujikana, mtu akaweze kukumbali, kumfuata huyu Kristo lazima, kwa maana ndio Kristo anasema, neno linasema hapa na mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake na anifuate. Naweza kusema ya kwamba msalaba wa Yesu ni kama kuambiwa ya kwamba kama utakubali kuishi kulingana na mwelekeo wa kiungu, kama utakubali kuishi mwelekeo na wa kiungu, lazima ukubali kuyaacha yote na ili kumfuata huyu Kristo. Kwa maana Kristo anataka kufuatwa na watu wale ambao ni wakamilifu, watu wale ambao wamekubali kuacha raha zote, watu wale ambao wamekubali kuacha na hata na mambo ambayo walikuwa wanayaona ni kama faida. Na ndio sababu tukiangalia hata Paulo alisema ya kwamba aliyatupa yote na kuyahesabu kuwa hasara. Yote yale ambayo alikuwa aliona ya faida kwake, aliyahesabu hasara ni kwa ajili ya kumfuata huyu Kristo. Hata hivyo kwetu, hata hivyo kwako wewe mtazamaji, mwaka huu wa 2025 Mungu anakuhitaji ili kama utaweza kusema ya kwamba I just want to follow you, you should be self-denial. You should be self-denied and say that I say that everything that I count of use to me, it is useless because of Christ. Anakuambia kwamba wote ambao wanamfuata Kristo kuna faida yake. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Ni vizuri, it is good you say it is worthy to follow Christ rather than following the worldly things and you lose everything. Kumfuata Kristo kunayo faida yake. Kukubali kumfuata huyu Yesu kunayo faida yake. Je, utalinganisha maisha yako na kumfuata Kristo? Utalinganisha hata utajiri wako na Kristo? Utalinganisha na vitu vyako na Kristo? Utalinganisha na ukubwa wako na Kristo? Hapana. Kama utakubali kuyaacha yote na kumfuata huyu Kristo, kunayo faida. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba mstari wa 26, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu akatoa nini badala ya nafsi yake? Je, kuna faida gani juu ya vitu vyote vya ulimwengu? Nowadays unaweza ona mtu katika kazi ya Mungu, kazi ya Mungu inataabika. Tunahitaji kitu katika kazi ya Mungu na ako nacho, lakini hataki kutoa, hataki kutoa hayo matoleo ili kazi ya Mungu ikaweza kuendelea na mbele. Unaweza pata mtu anaona labda kuna kanisa ama kuna nyumba ya Bwana ambayo labda inanyesha na yuko hapo, hataki kutoa vitu vyake. Biblia inamtuuliza kwamba kuna faida gani, utafaidika na nini? Hata ukipewa ulimwengu wote utapata nini? Nothing at all. Hautaokoa nafsi yako juu ya vitu vyako. Ukitazama huyu kijana ambaye alikuwa tajiri, aliambiwa ya kwamba kama anataka kumfuata, kwa maana alisema ya kwamba mimi ninataka kumfuata Kristo, nataka kuurithi ufalme wa mbingu, na akaambiwa kwamba lazima ukubali ili ukaweze kuachia vitu vyote ambavyo ulivyo navyo ili ukaweze kurithi ufalme. Lakini Biblia inatuambia kwamba alikasirika. Kwa nini? Vitu vya ulimwengu vinaweza kukufanya usifikie huyu Kristo. Mtazamaji, nataka uelewe ya kwamba neno linatuambia kwamba kwa sababu mwana wa Adamu Yesu atakapokuja ataweza kubariki, utaweza kumpea kila mtu kulingana na kazi aliyoitenda. Je, utapokea thawabu ambayo inaambatana na kazi uliyoitenda? Fanya mapenzi ya Mungu. Achana na mambo ambayo hayana faida mbele ya Mungu. Wacha mambo ambayo yanaweza kupeleka mbali na Mungu, lakini ukubali kumfuata huyu Kristo. Kuna kule kujitolea, kuna kule kujipeana, kuna kule kujituma katika kazi ya Bwana. Na ukimfuata huyu Kristo kwa njia hiyo, hakika nakwambia kwamba kunayo faida, kunazo baraka, kunayo neema ambayo itaweza kukufuata wewe, na hata maisha yako yataweza kuwa mazuri, na utaweza kupokea thawabu ambayo inafuatana na kazi ambayo umeitenda. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji. Asubuhi ya leo tumejua ya kwamba kuna haja ya kujikana na kujitwika msalaba na kumfuata huyu Kristo, kwa maana kuna faida ya kukaa ndani ya Kristo. Kuna faida kubwa sana ya kuenenda pamoja na Kristo, kwa maana Yesu alisema ya kwamba yule ambaye anataka kumfuata lazima ajitwike msalaba wake. Bwana, mtazamaji yuko tayari ili kukabiliana na mambo. Hakika kunayo changamoto, kunayo milima, lakini ukiwa na karibu na wewe Kristo, kunayo faida. Bwana, ninaomba ili neno hili lako likaweze kuwa baraka na ikamsaidie huyu mtumishi wako mtazamaji aliyenitazama asubuhi ya leo. Inuliwa Bwana, imiliwa ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Kujikana mwenyewe. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo. Tujikane wenyewe.
Ili tukaweze na kubeba msalaba wa Kristo. Wakati ambapo umejikana wewe mwenyewe, hata wakati ambapo unapatana na changamoto za aina mbalimbali, wakati ambapo hata unafika mahali unaona kwamba ni kama unaendelea na kushindwa, unajipa nguvu, maana uliweza na kujikana mwenyewe ni kwa sababu ya Kristo. Na tumeweza na kufundishwa kwamba wakati ambapo tumeweza na kujikana sisi wenyewe, hakika kuna malipo. Na hayo malipo tutazidi na kuyapokea hata tukiwa hapa hapa tu katika uso wa dunia. Tuendelee na kujikana sisi wenyewe ili tukaweze na kubeba msalaba wa Kristo, tukaweze na kuona yale mengine ya dunia yakiwa tu ni ya bure, yakiwa hayana faida kamwe, ili tukaweze na kuendelea na kumfanyia Mungu kazi, maana kuna malipo. Pasa, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mwenyezi Mungu aendelee na kukubariki, aendelee na kukuinua na aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu yetu. Kwa wale ambao siku ya leo huwa wanaenda katika nyumba za ibada, ndugu zetu, dada zetu, ili wakaweze na kumwabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Pia ni siku ambayo wengine huwa na shughuli tofauti tofauti, wengine huwa maybe sasa umeweza na kuachwa na mwenzako, wengine wanalia. Ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu akaweza na kuwapanguza machozi, Mwenyezi Mungu akaweza na kuwatia nguvu. Na pia kwa wale ambao mnaweza kuwa na sherehe, mnaendelea na kusherehekea, mnafurahia, wani nawakumbusha kwamba mkaweza na kufurahia kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom.